Yes, mambo vipi Tanzania? Hii hapa ni Thejinnaz, tunazibeba brand Tanzania, karibu sokoni. Na leo kuna business battle fulani la uhakika. Tutakuwa na Harmonize na kibao chake kipya cha mwaka wangu. Bwana, mda wangu wa Thejinnaz, kama huja subscribe account yetu ya YouTube, fanya kufanya hivyo ili kusudi tuweze kwenda sawa. Lakini kama we ni mjasiriamali, mbunifu na hata mwanamitindo, hii ndio platform yako ya kuweza kuuza na kutangaza bidhaa yako kupitia platform yetu hii hapa kwa gharama nafuu zaidi. Mdau wangu wa Thejinnaz, hivyo ukisikia neno mwaka wangu huwa unaelewa kitu gani? Kila mtu huwa ana matamanio na matarajio. Ukijumlisha matamanio na matarajio ndio utapata malengo. Malengo yapo ya muda mrefu, yapo pia ya muda mfupi. Lakini ningekushauri mdau wangu kuwekeza kwenye malengo ya muda mrefu, kwa sababu malengo ya muda mrefu yanakupa muda wa kuweza kujipanga zaidi na kujua kile kitu unachokifanya kiundani zaidi, na mwisho wa siku kuyafikia mafanikio yako. Ukiongelea mwaka wangu, mara nyingi ni zile hasira ambazo mtu huwa anazipata kuna ule mwaka ambao unakuwa umemvuruga sana, na huwa wengi wanauomba ule mwaka upite ili mwaka unaokuja wajipange zaidi, na mara nyingi huwa ndio huita mwaka wao. Lakini pia vile vile ule mwaka unaokuwa umekuja ukiwavuruga vizuri huubadilisha na kuuita mwaka wa shetani. Mwishoni mwa mwaka huwa masufuria yanakuwa yamechemka sana kwa hasira za kuungua na jua bila kuona mafanikio ya aina yoyote. Kiukweli inaumiza sana. Wengi hutamani jarida hilo ambalo linakuwa limemtesa sana kwa muda mrefu lifungwe na lifunguliwe lingine na uanze mwaka mwingine mpya. Na mara nyingi watu ndio huita mwaka wangu, yani zile hasira za maumivu nyuma, hutamani mwaka upite na uingie mwingine ili kusudi tu waweze kuwekeza zaidi kuna huo mwaka mwingine na kuona ndio mwaka wa mafanikio kwao. Lakini kuna baadhi ya watu kila mwaka huwa na malengo mapya bila kujali yale ya nyuma yametimia au hayajatimia. Mara nyingi hawa ni watu ambao hawafikishagi malengo yao. Miaka ibadilike, lakini malengo yabaki pale pale mpaka uweze kutimiza kile kitu ambacho ulikuwa umekikusudia kwenye maisha yako. Basi jipige kifua kama tembo. Nasema mwaka 2022 ni mwaka wako wa mafanikio na imani utafanikiwa. Ule mwaka uliosema ni mwaka wako ulianza kukupelekesha na ukauchukia. Usiuite mwaka wa shetani bana. Endelea kupambana kwa sababu maisha yako na milima na mabonde siku zote. Unaweza ukauchagua mwaka lakini ukaja ukakuumiza sana. Kiukweli ni kujipanga tu. Unadhani ni kitu gani huwapelekea watu kusema huu ni mwaka wangu? Huwa anazingatia vitu gani kuchagua mwaka wa mafanikio? Ni kitu gani anachokiona mtu mpaka anapelekea kusema huu sasa, huu ni mwaka wangu? Hebu niambie hapo chini kupitia comment, wewe siku ambao ulisema huu ni mwaka wangu, ulitazamia vitu gani mpaka ukaamua kuuchagua na kusema huu ni mwaka? Ila ni vyema kujipa tumaini la ushindi. Wewe ndio mpiga kampeni na balozi wa maisha yako, wala usiogope kujisifia, kwa sababu ukisubiria kusifiwa utachelewa zaidi. Kama umepata nafasi ya kukisikiliza kibao kipya kutoka kwa Harmonize, nadhani huu mwaka ni wake kweli au ni ameimba tu, na unamuonaje kwenye game? Kama umepata nafasi ya kuisikiliza ngoma ya Harmonize mpya inayoitwa Mwaka Wangu, unamweka kwenye nafasi gani hasa mwaka huu 2022? Unadhani ni mwaka wake kweli au utakuwa sio mwaka wake? Lakini pia wimbo wake ni moja kati ya wimbo ambao umechanganywa na baadhi ya vionjo vya nyimbo za dini, hasa ngoma ya Hakuna Mungu Kama Wewe Bwana. Unajua ni vyema sana unapokuwa unapanga mipango yako na malengo yako kumshirikisha Mwenyezi Mungu, na imani kabisa amekitumbukiza kile kipande pale ni moja kati ya njia za kumtukuza Mwenyezi Mungu kupitia pale. Yani unapopanga malengo na mipango yako ni vyema sana kumtukuza au kumhusisha Mwenyezi Mungu kuna kile kitu ambacho unapanga au umekitarajia kukifanya kwa mwaka huu ambao umeuchagua ni mwaka wako. Na imani hata we mdau wangu wa Thejinnaz, huu ni mwaka wako wa kufanikiwa. Yes, na utafanikiwa kumiliki kiwanja katika eneo la Vikindu. Viwanja vina ukubwa wa futi 40 kwa 50. Usijiulize Vikindu ni wapi, ni wilaya Mkuranga, mkoa wa Pwani. Kwani kwa shilingi milioni 1.5, milioni 2 au milioni 3 unaweza ukajipatia kiwanja na huu mwaka ukawa mwaka wa kujenga na ukaachana na nyumba za kupanga. Na imani kabisa ni mafanikio makubwa sana hayo ambayo utakuwa umeyafanya kwa mwaka huu. Fanya uamuzi sasa kuweza kupata viwanja hivyo. Unaweza ukanicheki namba yangu ya simu ni 0653 28 38 90. Pia mwaka wangu ya kwake Harmonize unaipa asilimia ngapi? Leo kwenye Business Battle, battle fulani la uhakika. Hebu dondosha komenti yako hapo chini tujue kama kweli umeisikiliza Mwaka Wangu ya kwake Harmonize. Na mimi wako Mr. Ndeme Thejinnaz kutoka Thejinnaz Platform. Kama huja subscribe na kuomba subscribe akaunti yetu ya YouTube ili kusudi tuwe tunakwenda sawa. Asanteni sana mpaka wakati mwingine tena.